Ni ngumu kuielewa, lakini nataka uielewe. Sema amen. Nini kinakusimamia? Nini kinakusimamia? Unasema nataka kupanda. Nini kinakupandisha? Kwa sababu ile, nisikilize hapa, ile sadaka ulipewa, unapokuja kuigusisha kwenye madhabahu, ile sadaka yako, kwa sababu ilitoka kwa mtu ametumia kafara.
Oh yes. Ah. Oh yes.
Hii madhabahu inaenda kunena na ile madhabahu ya kafara, ya kwamba huyu hata kama yuko kwako, ni tofauti na wewe.
Oh yes. Oh yes. Amina.
Ngoja nikueleweshe. Unamjua Yakobo? Yakobo akaenda kwa mzee nani? Labani. Lakini kabla aende, Yakobo alijenga madhabahu hapa. Unanisikiza? Akajenga madhabahu, akamwaga na mafuta, akasema hivi, ukinilinda ninakoenda, ukanipa nguo nikavaa, ukanipa chakula, nitarudi hapa nikutolee sadaka. Nisikilize. Mzee Labani alikuwa na miungu yake. Maana yake kama Yakobo asingetengeneza hii madhabahu hapa, Yakobo asingerudi na chochote kutoka kwa mzee Labani. Lakini Biblia inasema hivi, Yakobo akiwa kwa Labani, Labani alikuwa na wafanyakazi wa ng'ombe akawafukuza, akasema amekuja Yakobo, wacha sasa huyu na yeye nimpige kwa sababu huyu haelewi chochote kuhusiana na nini na kinachoendelea hapa na kuhusiana na madhabahu.
Oh yes. Oh yes.
Kumbe Yakobo ameshamsikiliza nabii Nyota Saba kuhusu madhabahu.
Amen.
Nataka wewe uwe Yakobo wa familia yako.
Amina.
Wakati wao watainua madhabahu na wewe utainua madhabahu.
Amina.
Wakati wao watainua madhabahu na wewe inua madhabahu.
Amen.
Kilichotokea, kwa sababu Yakobo alikuwa tayari ameshainua madhabahu, mpaka mzee Labani mwenyewe alianza kunungunika.
Oh yes. Ndio. Aha. Fire.
Kwa nini? Mifugo yake aliyemwajiri ilikuwa midogo kuliko aliyeajiriwa.
Fire.
Unajua kwa sababu gani?
Ah.
Kwa sababu Yakobo ameenda nyuma yake ana nguvu. Nisikilize, unaweza ukaajiriwa mahali na wewe ukawa na fedha, ukawa na mali zaidi ya aliyekuajiri.
Amina.
Kinachotegemea ni madhabahu gani iko nyuma yako.
Oh yeah.
Ukiona mtu aseme amina, amerogwa na bibi yake.
Fire.